حبيبه وصفيه وخيرة خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله عز وجل في محكم تنزيله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال تعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وقال تعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. صدق الله العظيم. معشر المسلمين, khutba yetu ya leo ni risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, risala ambayo ihtawa, imekusanya saadatul mar'i fi dunyahu wa fi ukhra, imekusanya saada ya mwanadamu katika ulimwengu huu tulionao na kesho akhira. Risala yenyewe imekusanya aya nne za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyozisoma, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba huyu mwanadamu alituambia hikayatan li Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalamu ala nabina, akayasema inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Hii ni nafsi, umbile lake imeumbwa yataka mambo maovu tu, haitaki mambo mazuri. Sasa kwanza tuulize, katika Qur'an Mwenyezi Mungu amemtaja mwanadamu kwa nafsi na mara nyingine amemtaja kwa ruhu. Sasa tujiulizeni sisi, huyu mwanadamu ana ruhu na ana nafsi? Huku atuambia inna nafsa la amaratun bisu, na mara pengine atuambia ya ayatuha nafsul mutmainna, na kule kwengine wanafakhana fihi min ruhina. Je, Mungu amemuumba mwanadamu akamtia ruhu akamtia na nafsi? Jawabu ni lipi? Kwamba mwanadamu ana ruhu ana na nafsi? La, mwanadamu ana ruhu tu, hana nafsi. Ana ruhu tu peke yake, hana nafsi. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amemtajia nafsi? Jawabu ni kwamba ile ruhu ndiyo jina lake na ndiyo aliyoiumba Mungu. Sasa kule kutanakal, kugura kutoka hapa kwenda pale, ndio ikaitwa nafsi. Ile ruhu ikiwa haijatiwa ndani ya kiwiliwili huitwa ruhu, ikiwa haijatiwa ndani ya kiwiliwili huitwa ruhu, na ikitoka nje ya kiwiliwili huitwa ruhu, lakini ikitiwa ndani ya mwili huitwa nafsi. Ndio Mwenyezi Mungu ile ruhu baada ya kuitia ndani ya kiwiliwili akaihutubu kwa nafsi. Hakuihutubu kwa ruhu, hakuna hata pamoja. Mwenyezi Mungu asema ayatuha ruhu ya ayuha ruhu, hakuna, kwa sababu ile nafsi yenyewe ni ruhu. Kule kutiwa ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu ndio ikaitwa nafsi. Ikiwa iko nje ya kiwiliwili cha binadamu haijatiwa huitwa ruhu. Takupa mfano wa kilimwengu. Hapa tuna president, tuna governor, tuna mawaziri. Wale zile si Silo jina lake, ni jina la mahala alipokaa. Kimwita ni Abdallah, ni Ali, lakini akipewa cheo cha ufalume ataitwa president. Ye president ni mtu gani? Ni fulani. Kwa sababu leo president ndio limebadilishwa lile jina tu. Governor si jina lake, jina lake fulani, lakini kwa sababu kupewa cheo kile cha ugavana ndio ikabadilishwa lile jina akaitwa governor. Leo akitolewa katika ugavana haitwi tena governor, ataitwa fulani tu. Ndio sampuli ya nafsi na ruhu. Mwanadamu ana ruhu tu, kwa sababu ile ruhu ilipotiwa ndani ya kiwiliwili chake ikaitwa nafsi, na inapotolewa huitwa nafsi inapotoka, ikishatoka nje huitwa ruhu. Haya, Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba hii nafsi au ruhu aliwekea saada yake ya ulimwengu na akhira. Lau mwanadamu yoyote atazifuata aya nne hizi zilizomo ndani ya Qur'ani, basi yeye atapata maisha tanhania mardhia, atapata maisha mazuri hapa ulimwenguni, atapata maisha starehe ya raha ya furaha, bila makero, bila matatizo. Wa innahu fil akhirah la min as-salihin, na atapata sifa ya Saidina Ibrahim kesho akhira, atakuwa ni katika watu wema. Na aya zenyewe tumesema, ya kwanza Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina. Imam Ghazali katika kitabu chake Minhajul Abidin amepanga milango minne. Kwanza akasema kuna mlango wa mujahada, kisha kuna mlango wa muraqaba, kisha kuna mlango wa istiqama, kisha kuna mlango wa ihsan. Milango minne hii mtu lao ataifuata sawa sawa, basi hana matatizo hapo ulimwenguni wala kesho akhira. Walladhina jahadu fina, wale watu ambao wamepigana jihadi na nafsi zao, ambayo ni jihadul akbar, jihadi kubwa ya kushinda kuua watu kwa mapanga, kushinda jihadi ya kuua makafiri, akapambana na nini? Na nafsi yake. Walladhina jahadu fina, wale walipigana jihadi, kupigana jihadi na nafsi zao kwa ajili yangu mimi au kwa ajili yetu sisi, la nahdiyannahum, taukidi mbili hapa Mwenyezi Mungu ameziweka, lamul ibtidai na nuni taukidi thaqila. Tutamuongoza au tutawaongoza subulana, katika njia zetu za kuja mbele yetu, tutamuongoza katika njia za kupata radhi zetu, tutamuongoza katika njia za kupata manufaa, kupata mambo mema, kuondokewa na makero, kuondokewa na shida na kila tabu. Wa innahu fil akhirati la min salihin. Lakini si rahisi kupambana na nafsi. Afadhali shetani ni rahisi kuliko nafsi. Mtume asema aada aduik nafsuka allati fi jambika, kama qala. Mtume asema adui mkubwa wako wewe mwanadamu kushinda maadui wote ni nafsi yako iliyoko katika mbavu zako. Hakuna adui mkubwa zaidi ya nafsi. Basi ukipambana nayo ile nafsi, ukafanya jihadi, ukailekeza katika mardhatillah, katika mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, yanampendeza Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, la nahdiyanahum sublana, na sisi tutamuongoza katika nini? Njia zetu za kupata radhi zetu, za kupata neema zetu, za kupata kila la kheri. Nafsi siku zote haitaki kuswali, ukapambana nayo ukaswali. Siku zote nafsi ataka kunena urongo, ukapambana nayo ukaikataza isinene urongo. Nafsi siku zote ataka khiana, nafsi siku zote ataka zina, nafsi siku zote ataka kuiba, nafsi siku zote ataka uchafu wote. Lakini wewe ukafanya mujahada, ukapambana nayo, basi wewe lanahdiyanahum subulana, Mwenyezi Mungu ametuahidi atakuongoza katika, tutamuongoza katika njia zetu nyingi za kheri na mafanikio na kila la salaha. Kisha kuna muraqaba. Muraqaba mara nyingine hutumika katika fi'lu musharaka. Kula utakalo kulifanya muraqaba, umwangalie Mungu asemaje katika jambo hili, ataka nifanye? Hataki, wapukane nalo. Mungu amenikataza kufanya hivi, naondoka. Mungu ataka nifanye hivi, naenda kulifanya. Kule ulifanyalo umweke Mungu mbele. Mimi nitaka kunena urongo, Mungu uniangalia hapa kinena urongo. Mimi nitaka kufanya khiana, Mungu uniangalia katika kufanya khiana. Mimi nitaka kufanya kibri, nitaka kufanya ria, basi umtunge Mungu pale kwamba Mungu yuaniangalia, Mungu yuanisikia, uapukane nayo. Na huyo mujahada hiyo. Kisha kuna istiqama, mlango wa tatu. Istiqama ni kuwa na msimamo katika mambo yako na katika dini yako. Usicecheleke kwa ahwalu zaman wala ahwalu awqat wala ahwalu nas. Uwe na istiqama na Mwenyezi Mungu katika hali zote utakazokuwa nazo. Ukiwa na mfalme, ukiwa na waziri, ukiwa na jaji, ukiwa na yoyote, uwe na istiqama na Mwenyezi Mungu. Usifanye khiana, usinene urongo. Kubali uteswe, kubali udhulumiwe, lakini una istiqama, huapuki katika njia ya Mwenyezi Mungu. Istiqama kitu kikubwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa allaw istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, lau hawa makafiri pia pamoja na muuminina istaqamu ala tariqa, watakaa sawa sawa katika njia yangu nitakayo ya sharia, la asqainahum ma'an ghadaqa, tutawaruzuku, tutawanywesha, tutawaruzuku kila wakipendacho hapa ulimwenguni, kila mkipendacho, kila mkisikiacho, Mungu atawaruzuku nacho. Wa allau istaqamu ala tariqa, lau wangalisimama au lau mutasimama katika njia Mwenyezi Mungu, katika kutekeleza wajibati wa Mwenyezi Mungu, na ukasimama sawa sawa katika kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, usimwogope yoyote, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hadithi al-Qudsi ambayo Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, e mja wangu, la takhafanna min dhi sultani madama sultani baqiya wa sultani la yanfadu abada. E mwanadamu, usimwogope kiongozi yoyote katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ufalume ni wangu mimi, ndio wenye kubakia na hauondoki. Ya bini Adam la takhsha min dhiqi rizq, usiogope dhiki kwamba utapata tabu ya chakula, mimi sipone na urongo, mimi sipomsikiza ule, mimi sipofanya khiana sitopata chakula. La takhafanna min si'ati rizq, msogope kwamba mtakuwa na dhiki ya riziki. Fakhazaini malian, godauni zangu zimejaa. La yanfadu abada, haziondoki milele. Khalaqtuka lilibada, Mwenyezi Mungu akwambia wewe mwanadamu, nimekuumba kwa sababu ya ibada, wewe nimekuumba kwa ajili ya ibada. Fala tal'ab, usifanye matezo. Fala tal'ab wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu Na ufalume wangu. Hapa nini Mwenyezi Mungu akwambia? Fa izzati wa jalali, fa in radita, utakaporidhika, bima qasamtuhu lak, kwa kile kitu nilichokupa, nimekupa shilingi 100, tosheka na zile zile 100, na uwe ni istiqama. Usitake 200 za haramu, usitake 1000 ya haramu, usitake nyumba ya haramu, usitake mke wa haramu. Mungu amekupa mke wako wa halali, tosheka nayo huyo huyo. Usiende kutafuta balaa barabarani, wala mwanamke akatafuta mume mwingine wa haramu. Tosheka na mume wako, tosheka na chakula nilichokupa, tosheka na nyumba niliyokupa. Fa in lam fa bi'izzati wa jalali, kisa Mwenyezi Mungu akasema, na apa kwa ufalume wangu na utukufu wangu, fa in lam tarwa bima qasamtuhu lak, ikiwa hutoridhika kwa kile kicho nilichokugawanyia, la usallitanaka dunya, nitakusukumia ulimwengu, nitakusukumia ulimwengu, utakuwa kwenda mbio kama wale wanyama wa mwituni wanapokwenda mbio. Wala yakunu laka ila ma qasamtuhu lak, wala hakuna chochote utachokipata cha zaidi ile kile kile nilichokugawanyia ambacho hukuridhika nacho. Lazima tutosheke, tusibabaishwe na pesa za haramu, tusibabaishwe na mambo ya haramu, tutosheke ile hali Mwenyezi Mungu aliyokuweka na utastarehe. Wa in lam taksa bima qasamtuhu lak la usallitanaka dunya, ikiwa hutoridhika kwa kile nilichokugawanyia, akwambia nitakusukumia ulimwengu, tarkulu fiha, utakwenda mbio ndani ya ulimwengu, rakla aluhushi fi baria, kama wale wanyama wa porini wanavyokwenda mbio. Wala yakunu laka, wala hakuna chochote utakachokipata ila makasamtuhu laka, ila ni kile kile nilichokugawanyia. Utasema mimi kenda mbio na kinyang'anya na kineno rongo pata 1000, lakini kiketi kitulia nyumbani kwangu pata 200, utapata 1000, hata 2000 utapata. Lakini zile 2000 utakazozipata hapa hapa duniani, Mwenyezi Mungu atakutolea mambo ya kutoka zile pesa zote. Mara umekuwa na presha, mara na sukari, mara umevutika mguu, mara kule kumecheketea, mara zitapotea zote, itabaki ile ile 100 tu alokugawanyia Mwenyezi Mungu. Na kesho wangojewa akhira. Lazima turidhike na kigawanyo cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Kisha na istiqama, wakati ukiwa na shida iwe pale pale, ukiwa na raha pale pale, ulitima ukikupiga au ufakiri ukikupiga au ukame ukakupiga, ndio utaonekana msikitini, washika mswahafu waswali, waleta istighfari, waswali mtume, waswali kwa wakati. Masababu nini? Umepatikana na shida. Lakini ukikundukiwa mbio, shauri yako, tutapambana kesho msikiti au utapambana jioni, maana ushapata chochote. Wewe bado utakuwa huna istiqama. Istiqama ukiwa na raha, ukiwa na shida, temperature yako isiteremke kwenye 100, afadhali izidi kuliko kupungua. Leo umefanya biashara umepata 10,000, siku ya pili umefanya biashara umepata 8,000. Dhiki, shida, makero, moyo kwenda mbio. Kwa nini leo umepata 8,000 na jana nilipata 10,000? Zile ni kigawanyo cha Mwenyezi Mungu amekugawanyia, ridhika nazo. Hiyo ni istiqama. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia nini? Wa minan nasi man ya'budu ala harf, kuna watu humwabudu Mwenyezi Mungu kwenye ukingo.
Kingo kama wakisima pale. Inasaba khairun, mambo yakiwa mazuri, itma'anna bihi, hutulia pale pale, akawa hana shida. Ameketi hapa, mambo mazuri, hababaiki tena. Ina asaba khairun itma'anna bihi, wa ina asabatu fitna, akipachikanwa na maondo ya Mwenyezi Mungu, inqalaba ala wajhihi, hugeuka. Atende zangu, siwezi tena kusubiri namna hii, siwezi kufanya hivi. Hata kama maabudu Mwenyezi Mungu na unatumanina katika hali zote. Hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Ya mwisho ni al-ihsan. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Hiyo ni daraja, makamu ya mwisho. Mtu akifika daraja hiyo, basi hana daraja tena ya kwenda mbele. Kila kitu kitakuwa kimemfungukia, kila kitu ni raha kwake yeye. Ihsan, an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama mimi Mungu huyu hapa mbele yangu, kama murakaba mfano wake, imekaribiana na murakaba. Fa in lam takun tarahu, iko humuoni Mwenyezi Mungu, fa innahu yarak, basi iwa na yaqeen ya jazman kwamba Mungu hukuangalia. Kila utakalo kulifanya uwe Mungu, ujue Mungu huyu na mimi namuona, mimi namuona Mungu na Mungu niona mimi. Basi ikiwa hali ni hizi mbili, huwezi kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu. Hakuna kuingia kitotoroni, hakuna kuingia choni, hakuna kuingia zumbani wala gizani, pahala popote. Aina ma takunu ma'akum, popote mtakapokuwa nyinyi, niko pamoja na nyinyi. Basi lolote, ukifanya biashara, ukiajiriwa, ukimwajiri mtu, ukiswali, ufanya lolote, ujue Mungu huyu mbele yangu. Ukiwa nyumbani kwako, jua Mungu uko pamoja na wewe, akuangalia utamfanyia nini mumeo, wewe mwanamke, na wewe mume, Mungu akuangalia utamfanyia nini mke wako. Hizi zote zataka ziangaliwe. Daraja hizi nne si daraja zetu sisi. Sisi hatuna hata daraja moja katika hizi nne. Ndio shida hizi na mateso aliyotupata na dhiki. Wa fil akhirati ashaddu wa abqa, na kesho akhira utakuja na adhabu kali, adhabu ya milele. Lazima tutukue hadhi, ijapokuwa si zote, tupate ngawa katika mujahada, tupate katika muraqaba, tupate katika istiqama, tupate katika ihsan. Hapo ndio kidogo hasa Mwenyezi Mungu akatuangalia kwa ito la rehma, tukapungukiwa au tukaondokewa na dhiki na shida na balaya katika ulimwengu wa mambo. Ni nani leo tutamuuliza ndani hapa msikitini peke yetu, nani ambaye hana dhiki? Kila mmoja atakwambia mna dhiki karibu 100, mwingine atakwambia mna 50, yule atakwambia ewe msilali usiku kucha kwa dhiki nilizo nazo. Si tajiri si maskini, kwa sababu hawana mujahada, hawana muraqaba, hawana istiqama, hawana ihsan. Ndio shida zilizotupata kama hizi. Lazima tutie akilini, lazima tusikize maneno ya Mwenyezi Mungu, lazima tukubaliane na uamuzi wa Mwenyezi Mungu. La muaqiba li hukmihi, hakuna mwenye kurudi nyuma katika uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Utakwenda AP, utakwenda Supreme Court, hakuna Supreme Court wala kuna appeal katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mungu akishakuhukumu ni ile ile, la muaqiba li hukmihi, hakuna mwenye kwenda kinyume cha hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asa akaturahamu, akatuangalia kwa jicho la rehma, na tujitahidini katika mambo yanayorudisha Mwenyezi Mungu tuyajaribu kuyafanya, na yale ambayo yamekatazwa tuyaepukeni kwa kadri ya istitaa yetu. Mtu kuteleza utateleza, lakini ukiteleza rudi kwa Mola wako mara moja. Inshallah Mwenyezi Mungu tusaidie wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, atutengezee maisha yetu hapo ulimwenguni na kesho akhira. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.